Hii ni Maganga TV.
Mahakama ya Mkoa wa Vuga imemwachilia huru mshtakiwa Ramadhan Hassan Ali almaarufu Afande Rama baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha kosa. Akitoa sababu za kuachiliwa huru, Hakimu Hamis amesema kuwa hakuna shahidi hata mmoja aloona kuwa mshtakiwa alikuwa anafanya kitendo hicho. Amesema kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka ulikuwa na mapungufu makubwa ambayo yalishindwa kuthibitisha kosa hilo. Amesema ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo ni wa kielektroniki baada ya kuonekana kusambaa katika mitandao. Hakimu huyo amefafanua zaidi kuwa katika sheria za Zanzibar zimeweza kuzingatia kuwa ushahidi wowote wa kielektroniki ili ukubalike lazima ufuate kifungu nambari 73 mabano 4 sheria ya ushahidi ya mwaka 2016. Ameongeza kuwa shahidi wote ambao walifika mahakamani hapo pamoja na video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni lazima ifuate taratibu zilizowekwa za kuwasilisha ushahidi huo. Hakimu Hamisi amesema kuwa katika ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mshtakiwa huyo alipigwa picha za stili ambayo ilitolewa kwa kutumia printer, lakini picha iliyosafishwa, yani hard copy, na kupelekwa kwa mtaalamu, kulitakiwa kuwe na cheti ambacho kinaonesha kuwa wakati anafanya hayo vifaa vyake viko imara. Aidha, amesema kuwa ikiwa hamna hayo, ushahidi wowote utakaotolewa hauwezi kukubaliwa katika mahakama. Kufuatia hoja hizo, amesema mahakama imepata mashaka kuwa tukio hilo limetokea tokea Februari mwaka huu 2023, na shahidi mtaalamu alisema kuwa hakuna video iliyotoka katika simu hiyo, bali yeye alipokea na hakuna shahidi aliyekwenda sambamba na maelezo ya kwenye hati ya mashtaka. Mara baada ya kumalizika kwa kesi hiyo, wakili wa mashtaka Hassan Kijogoo aliitaka jamii kuacha kutoa hukumu na badala yake wasubiri vyombo vya sheria ndivyo vyenye mamlaka hayo. Itakumbukwa kuwa mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo mwishoni mwa mwezi wa tatu akituhumiwa kutenda kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile, kesi namba CC 59 mkwaju 2023 imefunguliwa Machi tarehe 20 mwaka huu wa 2023 na kuanza kusikilizwa ushahidi Aprili 4 mwaka huu 2023.
Hii ni Maganga TV.